Hamna wasiwasi wote kaka, na siku zote mimi sikukwambia ni masala masala, sisi tunachukua ndoo. Na kama ninavyokuambia, unajua Simba yetu hii hapa watu walikuwa wanaichukulia poa. Kila tulikuwa tunafunga vita, sisi tunafunga kwao, watu wakasema oh, vita ile imeisha, vita imeisha. Vita nayo waliona walivyoenda kule Misri wakapata matokeo ya sare, kaudi kwake naye akapigwa. Sudani na wale tulikokwenda sikupata sare, leo jamaa zetu wale yale nao wamepigwa. Yaani kwa kifupi kundi letu sisi ndio bingwa atatoka, na sisi ndio mabingwa, mabingwa ili kombe la Afrika mwaka huu.
Wanasema mna uwezo wa kutumia uwanja wa nyumbani, lakini tukienda kwenye fainali kule tunacheza viwanja ambavyo sio wa nyumbani tena. Namna kikosi chako kilivyo kutumia viwanja vya away, unaona kama mna uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa mbele ya timu ambazo zimefanya tayari makubwa kwenye bara la Afrika?
Kaka, hii Simba unajua watu wanaichukulia tofauti na siku zote mimi nilikuwa nakwambieni. Hii Simba kwanza, wachezaji wetu, benchi letu la ufundi, viongozi wetu wote wameshikamana kupita maelezo. Kwa hiyo hii timu unayoona wewe ina uwezo kucheza mpira sehemu ya aina yoyote, iwe juu ya anga, iwe kwenye maji, iwe chini ya ardhi, uwanja wa aina yote, Simba hii inapata matokeo. Wachezaji wote wamebadilika. Usimuona Aishi Manula mikono unaweza kusema kama sio binadamu sasa hivi. Mikono yake utafikiri kama ina sumaku. Ukiangalia viongozi wetu wametulia, wakituelewesha jambo tunafanya ile inavyotakiwa.
Wanasema leo alikuwa anaweka mikono mfukoni.
Subutu Simba Sports. Kaka, Simba nyatiwi na Simba sio kuku siku zote nakwambia. Leo simuona zile pasi milioni 3 kama na nusu kila mtu sikaona. Hii Simba mimi siku zote nakwambia nini hatari. Wale viongozi wetu Anspopu na wenzake, tajiri yule pale na baadhi wakina wengine wengine wakina Magoli wakina wote tulikuwa naye kina Mlamngambi wale kina Brother Grant wale wote wote na Simba wote kwenye matawi yote, sijui Kinyerezi wakina Joseph Kiroboto wote sisi nachokwambia tumeshikamana na ili hawaamini watu, hawaamini kilichotokea leo. Wakongomani leo bamelokota benyewe kunyavu. Wewe hujaona kama alikuwa anakota benyewe kunyavu? Yule Mugalu ana undugu nao. Damu nzito kuliko maji. Leo alikuwa anakula hata 15 hata 20 wale, mbona wepesi mno leo? Wale leo walishaelekea kibla, leo wamekula biriani ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Wewe mwenyewe si umeona kaka? Hii Simba siku zote mimi nakwambia kaka, hatari. Tumeshikamana, kuna wenzetu wengine wametoka siu Moshi, sijui kwa kina Ninki na pamoja na wengine wengine kina Beni, yani wengi wakina Joel Ngonge waliotoka huko, wakina Aleni Pazi. Tuko na hapa, matokeo tumeyapata. Nachoomba na Simba zangu tuendelee kushikamana. Sisi kwa Afrika ili kombe, amini usiamini. Ngoma simuona tunaipeleka ule uwanja wa Chato. Sisi Mkapa tumemtendea haki. Nafikiri kila mtu ameona. Huyu bwana mkubwa marehemu, washukuru Mungu tu wale vita. Tena washukuru kupita maelezo. Huu msiba ndio umetuchanganya. Wale walikuwa wanakufa za kutosha. Wachezaji wetu leo wamecheza kiunyonge, pasi za kawaida sana. Kaka, Afrika hii hapa hakuna sisi wa kutuzuia hapa. Kule nje staili yetu ile ile Suma JKT New Plan B. Kaka, hii hatari.
Shukrani sana.
Pamoja.